Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Harmonize ni Muislamu mwenzetu, kijana wako amekuwa akiteswa na akipata mtihani mikubwa sana kwenye mambo ya mahusiano. Sasa baada ya kuona tayari nafsi yake iko radhi na mwenyewe anakiri kuwa amechoka kuwa mseja, kukaa kila siku kisela, lakini sisi tukasema maamuzi yake hayo tunatamani yawe maamuzi ya ndoa, yaani asiwe maamuzi ya kuja unaingia kwenye mahusiano unakuwa unachezeana na watu, hata dini haitaki. Mtoto wa Kiislamu kashabale hiyo. Kwa hiyo tukasema tumuombe Sheikh Mazinge kuna nia aliyoiweka Harmonize na nia aliyoiweka Harmonize ya kutamani kurejea katika mahusiano, lakini sisi hatutaki arejee kwenye mahusiano, tunataka aingie kwenye maisha ya ndoa. Jamani, timkono gegi, mmenielewa? Tunataka aingie kwenye mahusiano, maisha ya ndoa, maisha ya asiingie kwenye mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo au awali, kwa sababu awali alikuwa anaingia anatoka, maana ule ni uzinzi, na mtoto wa Kiislamu kwa kwenye uzinzi si mustahabu, si yenye kupendeza.
Ndoa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunataka aingie kwenye mahusiano, ndio maana tukamwomba Sheikh Mazinge nia na mazumuni kwenye nia aliyoiweka Harmonize, basi atupatie dua, na sio kwa Harmonize, kwa vijana wote. Tunaelekea mwisho wa mwaka, maana yake tunaenda sasa kufunga mwaka 2024, tunaingia 2025. Tunataka kila mtu mwenye nia ya dhati basi asimchezee msichana atakayekutana naye, aingie kwenye ndoa. Kwa hiyo nimemwomba Sheikh Mazinge aje hapa kutufanyia dua kabla hatujaanza kufanya jambo lolote. Msani, una lolote?
Mimi kiukweli kwanza nimshukuru kabisa shehe wangu, ni jambo la heri sana na ametutia nguvu sana yeye kufika hapa. Lakini jambo ni mimi nia yangu ipo.
Na we pia uweke nia. Huyu naye amejaliwa mtoto lakini nje ya ndoa, atakupa maneno yako.
Kwa hiyo mimi kwanza namshukuru sana kufika hapa, lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa ajili ya Harmonize na wote na vijana wote, lakini yeye ana nia ya kuoa.
Na wote, na wewe ukiwemo.
Yeye sasa hataki kuzini, anataka kurudi kwa bibie Kajala, lakini hataki tena kuzini, na ndio maana wanasema wama takarab zina, yani maanake usikurubie zina. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kufika hapa na tukukaribishe sana kwa muendelezo zaidi.
Jamani, mnataka asimame pale Mazinge au papa? Ameomba papa eh? Karibu Sheikh Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaongea maneno makubwa sana. Huyu bwana alinipigia simu akanieleza, na sisi mashehe vitu kama hivi ukipigiwa simu alafu ukaacha kuja kuongea na vijana unaweza kawa masuhuli siku ya Kiyama. Kwa hiyo nilikuwa na shughuli, nikamwambia basi nitakuja. Mimi nikuombeni vijana wote, akiwemo Rajabu na vijana wote ambao tunafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Huyu amesema ile aya wama, ile sio wama, wala, yani wala usikaribie zinaa, hakika ni uchafu. Alafu Yesu vile vile kasema, mmesikia kwa Musa imenenwa usizini, lakini mimi nawaambieni kila atakayemtizama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Maana yake nini? Maana hiki kitendo ni kichafu. Sasa ukiona mtu anakuwa na nia ya kuingia kwenye jambo la sheria, basi huyu mtu anatakiwa afanyiwe haraka. Na katika mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ya kufanyiwa haraka, kwanza, mtu akitaka kuingia kwenye dini anatakiwa afanyiwe haraka, si ndio Mwijaku eh? Jambo lingine, mtu akitaka kusilimu anatakiwa afanyiwe haraka, na mtu mwingine akitaka kuoa anatakiwa afanye haraka. Kwa hiyo ndugu yangu alivyoniambia, kwa kuwa na mimi nashughulika na mambo ya kuwahusia vijana, kuhusia umma, nikaona haiwezekani isije kiama nikaja nikaulizwa kwa nini uliitwa sehemu fulani hukwenda kufanya hili jambo. Na hili jambo, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mpo, hili jambo litaenea ulimwengu mzima.
Katika kitu kibaya ambacho Mungu hakipendi ni uzinifu, si ndio? Pamoja eh?
Kabisa.
Kitu ambacho Allah hakitaki kabisa, kitu ambacho kinakuharibia maisha. Kwa hiyo alivyoniambia huyu bwana akanialika, nikasema basi nitakuja niongee na umma. Na mimi nimechukua fursa hii kufika hapa kwenu. Namshukuru ndugu yangu Mwijaku, namshukuru na kijana wangu Rajabu. Tumfanyie dua, sio yeye, tuwafanyie dua vijana wote wanaotaka kuoa waoe haraka, tuseme inshallah.
Inshallah.
Mbona nyie mmenyamaza, waandishi wa habari? Nyie hamtaki kuoa?
Nyie huko nyuma mtaki kuolewa.
Kina Loja.
Mnataka eh?
Semeni inshallah.
Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa tutafanya dua, na kishafanya dua vile vile kikubwa kumalizia ni kuombea amani nchi yetu.
Kabisa.
Ndoa haziwezi kufanyika kama amani katika nchi hakuna. Ndoa haziwezi kufanyika kama katika nchi hii kuna vita.
Kabisa.
Na tusiwahukumu watu wanaofanya makosa. Jambo letu ni kuwaambia. Na ukitaka kumwambia mtu aache makosa yake, unamwanzia kwa taratibu. We fulani, unajua Mungu hataki ulevi eh. Ulevi una madhara haya, ulevi hauna faida, una hasara. Unamwambia taratibu mpaka inafikia mtu anaacha ulevi. Kwa hiyo nikuombeni vijana wote mliohudhuria hapa, inshallah hili jambo mimi ni shahidi nimelifikisha, na Allah anajua nimelifikisha. Nimefikisha kwa Waislamu, nimelifikisha kwa Wakristo, na nimelifikisha kwa watu wasiokuwa na dini, wapagani.
Wapagani huko.
Uwe una dini, uwe una dini, uzinifu Allah amekataa.
Tumswalie Mtume
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaani njia ya mkato in short hakuna. Kwa hiyo Sheikh alivyoniambia hivi, nikaona nafasi hii nije iliitumie kupeleka ujumbe kwa vijana wote, hasa vijana. Sasa hivi tumezidisha haya mambo, tupunguze. Alafu unafanya haya mambo alafu hujui muda wako wa kufa lini. Unaweza ukawa unafanya hili jambo kumbe umauti ukakukuta, au vipi Mwijaku eh?
Kwenye zinaa.
Ikawa ni mtihani kwako. Kwa hiyo jambo hili tunalikemea, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atufanyie wepesi. Wanaotaka kuingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na ndoa wanaotaka kuingia iwe ni ndoa ambayo Allah anaikubali, ili aweze kuwasamehe makosa yao wao pamoja na sisi tuliyefanya matatizo hayo kabla hatujaoa na baada ya kuoa. Kwa hiyo inshallah nichukue fursa hii kufanya dua hiyo, kumfanyia kijana wetu na kuwafanyia vijana ambao mna nia ya kuoa. Na hili Bwana Mwijaku, nataka nikushukuru sana kwa sababu vijana wanaweza kukaa na mwanamke anamhudumia kila kitu, anamjengea nyumba nzuri, anamnunulia gari nzuri, anampa chakula kizuri, anamfanyia kila kitu, lakini kuingia kwenye ndoa ya sheria hataki.
Kabisa.
Mtihani. Sasa hivi uko hai, ukifa ukifufuliwa, haya yote unakutana nayo. Mola wako atakuuliza, mbona ulikuwa unafanya kila kitu hivi, ulishindwa wewe kuingia kwenye sheria? Sasa inakuwa kwanza haipendezi. Kwa hiyo inshallah tufanye dua, tumuombee kijana wetu ili analotaka kuliendea basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na Bwana Mwijaku, nataka nikutume kwa kijana Rajabu, nataka nikutume kwa kijana, kama anataka kuingia kwenye ndoa kweli, basi aache kila kitu, kila kitu aache.
Sema hapa nasikia. Kabisa. Iko serious.
Yaani amwambie Allah, Allah, mimi nimenuia kuacha ili jambo, sitorudia, isipokuwa nataka niingie kwenye sheria hii. Au unasemaje Mwijaku?
kabisa.
Kabisa, kabisa.
Na wewe Mwijaku, nataka nikwambie hili likifanikiwa, wewe una malipo yako makubwa mbele ya Allah.
Ndio. Takbir.
Utakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah. Na nyinyi wote mliosababisha likawa hili likawa na malipo makubwa mbele ya Allah. Mwijaku, nataka nimalize kwa kitu kimoja. Unaambiwa hawa wasanii wote, vijana wengi wanajifunza kutoka kwao.
Kabisa.
Kwa mfano leo Harmonize akisema anaoa, wale wasiotaka kuoa na wao watasema na mimi naoa kwa sababu jamaa yangu kaoa.
Kabisa.
Akisema mimi leo sitaki kuoa nikae hivi hivi, mwingine anasema ah, Mbona jamaa yangu naye, yani sisi, yani inakuwa mtu anamwiga msanii anayempenda.
Kweli.
Kuiga. Kwa hiyo mimi nataka nikuombe, mfikishie kijana wangu, mwambie kabisa Mwenyezi Mungu kwa hili aliloliingia kwa dhati, kama ana dhati ya kweli, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Ana moyo kabisa.
Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na rehema yangu. Anaweza kuingia kwenye hili na yote akawa amesamehewa, na sisi sote tulisababisha hili likawa, na yoyote anayefanya mambo mabaya akarudi akaomba toba na istighfari kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu humsamehe, na yale maovu Mwenyezi Mungu huwa yanageuka yanakuwa mema, ili mradi awa ametubu kitu kinachoitwa tobatan nasuha. Yani unatubu kitu ambacho huwezi ukafanyeje ukakirudia.
Toba ya kweli.
Toba ya kweli ndio inayotakiwa. Kwa hiyo inshallah nataka niombe inshallah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.